Mwezi baada ya mwezi, sabato baada ya sabato, watakatifu wote watakusanyika mbele zake, asema Bwana wa majeshi. Tutakapofika mbinguni, tutakuwa na Mungu wetu kila sabato baada ya sabato, tutakuwa pamoja. Ukienda ujisomee tu, ni Isaya 66 mstari wa 22. Tutakapofika mbinguni, tutakuwa pamoja na Mungu wetu kila sabato baada ya sabato, tukiimba pamoja. Na katika kitabu cha Waebrania 9, Waebrania 2 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba ila tumuona yeye. Ni wangapi kwanza wenye Biblia? Kila mtu ainue silaha yake juu. Biblia. Maana tuliambiwa Yesu alimshinda shetani kwa kumwambia imeandikwa. Usipobeba silaha yako leo, ukitoka hapa ukutane na shetani pale barabarani, utajitetea vipi? Hela. Uramka wete na igembe. Wewe nakumbuka kaya utongehe hapo wete na igembe. Watu watakushangaa. Hata unakutana na mara jamani naenda shambani. Anakuangalia kutoka kichwani mpaka mguuni. Japo na nani kamungu, lakini unaenda shambani. Lazima tubebe Biblia zetu. Hata bala mzima nje kushoma. Pika ni Biblia. Itikedo hata kama tu nje kuisoma. Ibebe. Utamwambia nisomee. Yule umekaa karibu naye, hebu nisomee vile mhubiri amesema. Basi katika kitabu cha Waebrania 2:9 Biblia inasema ya kwamba ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde, hakufanywa mdogo miaka, hakufanywa mdogo miezi, ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika wote mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo, akawa wa kuonja mauti ya maumivu kwa ajili ya watu wote. Ati kwa ajili ya watu wangapi? Wote. Akaonja mauti ya maumivu, mauti ambayo sio mauti tu ati sijui nini mara na siki. Alionja mauti kwa ya uchungu mwingi kwa ajili ya watu wote. Tito 2 mstari wa 11. Kama unangoja nianze mahubiri ujue umechelewa, nishaanza. Tito 2 mstari wa 11. Biblia inasema, nayo neema ya Mungu, ile tulizungumzia habari zake tukiwa kwenye lesoni. Nayo neema ya Mungu iwaokoe watu wote. Haisemi iwaokoe watu watatu, haisemi iwaokoe watu 10, haisemi iwaokoe watu watano. Nayo neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu ituokoayo imefunuliwa. Yesu baada ya kuteswa, Yesu baada ya kusulubiwa pale msalabani, ikafika saa 9, akapaza sauti yake, akalia, akalia, kisha akakata roho. Biblia inatuambia pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Imekwisha. Ule mfano ambao wana wa Israeli walikuwa wakifanya kule jangwani, katika kitabu cha Kutoka 25 ukisoma yote kuanzia mstari wa 9 utaona wana wa Israeli walikuwa wakienda kila mwaka kwenda kukutana katika hema ya kukutania ili kuhani apate kuingia kwenda kuingia na mwana kondoo. Maana kabila zote 12 za wana wa Israeli zilikuwa zikikutanika kila mwaka katika ile hema ya kukutania ili waende wakasamehewe dhambi zao walizotenda kipindi cha mwaka mzima. Yesu akamaliza dhabihu zote. Yesu akamaliza dhabihu zote za mambo ya kubeba kondoo, za mambo ya kubeba mwana kondoo mara moja kwa mwaka. Ndio maana ule mfano wa Ibrahimu tunaujua sana tangu utoto, tumekuwa tukifundishwa. Akampeleka Isaka, wakaenda pamoja, wakaenda pamoja, hadi wanaenda kutoa dhabihu. Alikuwa ni kijana huyo wa pekee, wakaenda pamoja kijana, wakafika mahali. Sasa saa ingine nafikiria juu ya kijana, mtoto kijana yule wapi? Sina kijana mwingine, ni huyo tu. Ati sasa nimeambiwa nikamtoe dhabihu. Huyo tu, sina mwingine. Alikuwa mzee wa imani. Wakaenda. Kijana anajua wanaenda wapi.
Kijana anajua wanaenda kutoa dhabihu. Kijana anajua ni kondoo mara kwa mara anaenda kutolewa. Wakaenda. Wakafika hapo katikati. Kijana akamuuliza babake, lakini baba, kuni nimeona ziko tayari, naye mwana kondoo yuko wapi? Akamwambia Mungu mwenyewe atafanya nini? Kijana huyu alikuwa mtiifu. Wakafika mpaka kwenye madhabahu. Akamwambia kijana, sasa panda juu ya kuni. Kijana hana maneno. Kijana akapanda akalala juu ya kuni. Kama madhabahu. Saa ile alichukua tu kisu apate sauti ikatoka juu. Ninajifunza na neno hili sana. Kijana kama ni wa siku hizi angempiga mzee mwala na akate mbuga. Kiswahili cha kule, akate mbuga. Ama Kiswahili cha kule anasema mguu niponye. Ange acha ameangusha mzee huko, amwambie yo mwenyewe vile utafanya, mimi nime kama ni wa leo. Lakini tazama, nalizaliwa hatiani. Kwa nini? Kwa sababu mama yangu mimi aliyenizaa alinichukua mimba akiwa ni mwenye dhambi. Aha. Kumbe ndio maana leo katoto kako umekazaa, umeishi umekaa huku. Unajua huku hakuna mwingiliano wa watu huku. Hakuna mtoto hata siku moja tunale mchanganyie neno babe. Mirako kajana keni makufuma na kanaweza kutoka na neno ushindo kamelitoa wapi? Hata shule hakajaenda, hata utasema kamechangamana na watoto watukutu. Umekafungia tu huku Malindi huku ndani, hata umeme kahema huku ndani, hata TV hakaoni huku, umekafungia huku. Alafu kanaweza toa neno ushindwe kwa sababu wewe ulikazaa ukiwa mwenye dhambi. Kwa hiyo kana asili ya nini? Dhambi. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda, ndiyo maana akamtoa mwana wake wa pekee ili apate kufa kwa ajili ya dhambi zetu, apate kufa kwa ajili yako wewe na mimi tupate okolewa. Na ndio maana anasema ya kwamba sasa Yesu Kristo anakuja tena mara ya pili pasipo dhambi, ili kuja kuchukua wale waliokubali dhabihu hiyo, wale waliokubali kukombolewa huko. Anakuja tena kuwachukua mara ya pili ili aende nao mbinguni wakapumzike. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza 4 mstari wa 13 teremka 17 inasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka juu na mwaliko na sauti ya parapanda. Ufunuo 1:7. Hii upande ule mwingine Yohana akiwa kisiwa cha Patmo akaonyeshwa itakavyokuwa, akaonyeshwa oh, huyu Yesu atakapokuja na mawingu kila jicho litamuona, yamkini hata wale waliomchoma pale msalabani. Biblia inasema watafanya nini? Watamuona. Wale msio na Biblia mmepelekana na mimi, tuko pamoja, ya kwamba Yohana akiwa kule katika kisiwa cha Patmo akaonyeshwa ya kwamba huyu Yesu tunaenena habari zake atakapokuja na mawingu kila jicho litamuona. Akasema hata wale waliomchoma pale msalabani, wale askari wa Kirumi pia nao wataona, watamuona akishuka na mawingu. Isaya naye kule upande ule mwingine, mwana wa Amozi, akasema ya kwamba wakati huo atakapokuja, wakati huo waliokufa katika Kristo Yesu watakapofufuliwa, wakati huo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 51 tunaambiwa siri ya kwamba wale tutakaokutwa tukiwa hai, Yesu akija mara ya pili, Biblia inasema tutabadilishwa mili kama kufumba na kufumbua, kisha tupate kumlaki Bwana hewani.
Ndio Isaya upande ule anaonyeshwa anasema ya kwamba wakati huo Yesu akija mara ya pili, walio wateule wake wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo wakisema, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea, sasa amekuja ili kutupeleka nyumbani. Na Yohana upande ule mwingine akiwa katika kisiwa cha Patmo, bado akaonyeshwa juu yao walio matajiri, wenye dhambi, waasi, majemadari, wakiambia milima, tuangukieni, tuangukieni, tufunikeni, tusione uso wake. Maana kama na uso wako kuvashota, hawawezi kuangalia. Unaweza nunua hii balbu yenye wati za juu sana, tuseme kama 150 wati, uweke chumbani, itakuchoma macho, huwezi kuiangalia. Wenye dhambi wataona Yesu akiwa ni yani akiwa kama taa inayowachoma. Yohana akaonyeshwa akasema, wataiambia milima, tuangukieni, tufunikeni, tusiuone uso wake. Wateule upande ule mwingine wakiimba, wenye dhambi upande ule, tunaambiwa majemadari. Yaani Biblia inataja watu wakubwa wakubwa, wewe magogo magogo magogo, watu wakubwa, wazito wazito, wenye dhambi. Mimi unajua nilibebwa siku moja na taxi kule Dar es Salaam. Yule dereva alikuja kunichukua hotelini, alikuwa ananipeleka ubalozi wa Marekani. Sasa sijui kukawa na msongamano, ile mnaita foleni, akanipitisha estate moja, ilikuwa ni majumba makubwa makubwa. Nairobi kuna majumba makubwa, lakini niliona jamani, haya nayo. Sasa nikamuuliza, si hapo na majumba makubwa sana hapa, majengo makubwa. Wewe alikuwa Mswahili wa huko, wao Waswahili wa huko. Anaendesha, achana nao, wala rushwa wala rushwa. Ila neno sikuisahau. Majengo mazuri mazuri sana. Achana nao, wala rushwa, wala rushwa wakubwa hao. Tukaenda tu. So watu wakubwa wakubwa. Biblia inasema wataomba milima iwaangukie wakati Yesu akija mara ya pili. Kitabu kile tulisomewa, ingalau mimi nitakirudia kidogo, na wale mnaangalia saa, na wale mnaona kule wanaanza kuniombea, tafadhali acheni kufunga macho kuniombea. Tulimaliza maombi, na msiangalie saa, maana mkienda shambani hamuangalii saa, muima mpaka chema gari. Lakini kwa nyumba ya Bwana mna limit, nyumba ya Bwana mnampa muda. Hapana, msiangalie saa. Nimebakisha masaa mawili. Nimebakisha masaa mawili. Hebu bala mweza mtato kumtaka mfumwa mkombozi wetu. Mnampangia masaa. Amekasa. Kuna bahati hutoki mpaka hii dozi uipokee. Niseme kama yule mgogo wa Dar es Salaam, dozi iko hapa. Haya, tunaendelea. Nimesema nimebakisha masaa mawili. Kitabu ni kile cha Luka 22. Nitaanza kwanza, nianze na Luka 21 mstari wa 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Huyo ni Yesu. Kazi yake masaa ya mchana, Yesu alikuwa kazi yake ni kufundisha, ni kufundisha neno la Mungu. Lakini Biblia inasema masaa ya usiku alikuwa akienda kulala kwenye mlima uitwao mlima wa Mizeituni. Hakuwa anaenda kulala na wanafunzi wake, alikuwa akienda kulala peke yake. Hebu ngoja tuendelee. Alafu 38 inasema na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Okay. Watu wote walikuwa wakiamka mapema, sio kwenda maofisini, sio kwenda mashambani, Walikuwa wakiamka mapema ili waende hekaluni wakamsikilize huyu Yesu akifundisha neno la Mungu. Lakini Biblia inasema usiku ukiingia, alikuwa akienda kulala katika mlima wa Mizeituni. Haya, 22 mstari wa kwanza. Ikakaribia, sikupuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Okay, katika harakati za Yesu alipokuwa akifundisha, alipokuwa akizunguka hapa na pale, sasa hapa tunaambiwa kila wakati watu walikuwa wakiamka asubuhi kwenda hekaluni kumsikiliza. Na ilipofika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kama leo hii ni sikukuu kubwa iitwayo Pasaka, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo nini? Pasaka. Biblia inasema na wakuu wa makuhani. Oh, kumbe tena kuna watu wakubwa pale. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Oh, huyu Yesu alipokuwa anaenda kufundisha hekaluni, kumbe upande ule mwingine wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa tutamshikia wapi? Lakini watu ni wengi, pale kuna watu wengi wanamsikiliza, wapate kufanya nini? Tuko pamoja, wapate kumuua. Ukiteremka hapo chini sasa, hapo chini Biblia inasema mmoja wa wanafunzi wake aitwaye Petro. Petro alikuwa mpenda fedha sana. Alikuwa kama wale nilikuwa naonyeshwa kule Dar es Salaam ya kwamba wanarushwa. Maana alikuwa anapenda pesa sana. Petro akawa anajua ya kwamba wakuu wa makuhani na waandishi wanatafuta njia ya kumuua Yesu. Akajua hapa nitapata kitu. Akawapa plani. Akawaambia nitafanya 1, 2, 3.
Yuda. Yuda.
Eh? Yuda, asante sana. Nimeona tuko pamoja. Nimeona tunapelekana. Yuda akawaona wale, akawaambia sasa ninajua mnachopanga. Basi mimi nitawaonyesha vile tutafanya. Ujue ni mwanafunzi wa nani? Ili ni huzuni kubwa sana. Biblia inasema, nisomee mstari ule wa 3. Soma hata kama ni mama.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu na makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Hivyo ndivyo tulivyo. Hivyo ndivyo tulivyo. Tunamsaliti Yesu kwa njia zetu. Tunaitwa Waadventista wa Sabato. Tunakula Pasaka. Lakini tukitoka hapa baada ya kula Pasaka, tukifika kule, heri na ule Mlutheri, maana wewe unakuwa mara mbili yake. Tunamsaliti mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nao mstari wa 7 unasemaje dada yangu? Ruka chini.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini, mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, Mwalimu Kiwapi chumba cha wageni mpate kula Pasaka humu pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani, kimekwisha andaliwa, endeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu Yesu alikuwa wa miujiza. Anatuma tu watu, nendeni. Ukisoma upande mwingine anatuma tu wanafunzi wake, nendeni, mtamkuta punda amefungwa malishoni, mumfungue. Hapa Yesu anawatuma tu waende, ati nendeni, mutakuta mtu amebeba mtungi, mwanamume amebeba mtungi wa maji, mumfuate, muingie naye mpaka kwake, mumuulize, mumwambie tumetumwa, utuonyeshe chumba cha wageni, ili Bwana apate kuja kuandaa Pasaka pale, kuila Pasaka pale. Oh, kumbe Yesu alikuwa ameona hata kilikuwa already tayari kimeandaliwa, na wakapandishwa chumba cha juu ghorofani kikubwa vizuri kimewekwa tayari, wakaiandaa Pasaka pale. Na hapa tunaambiwa kwamba hii ndiyo ilikuwa Pasaka yake ya mwisho, ndiposa apate sasa kukamatwa na hata kuuawa. Huenda ikawa wewe hii ni Pasaka yako ya mwisho. Huenda ikawa mimi ni Pasaka yangu ya mwisho. Ni lazima wakati wote tuwe na uhusiano mwema na Mungu wetu. Wakati wote tukae tayari kana kwamba anakuja leo mchana. Ni kana kwamba Yesu anakuja leo jioni. Tukae tayari kana kwamba anakuja kesho. Yuda baada ya kukaa na Yesu muda mrefu, lakini akawa wa kumuuza kwa pesa. Wakaila Pasaka. Tunaambiwa ya kwamba baada ya ile Pasaka ndio sasa vile mpango wa Judasi ulikuwa ukakamilika na Yesu akakamatwa. Mwaka wa 2018 mwezi wa 5 tuliweza kubarikiwa. Maana nasema kubarikiwa, maana si wote ambao wamefanya nini, wamebarikiwa vile. Tuliweza kubarikiwa kwenda kutembea kule kuona kule mahali Yesu alisulubiwa. Tukaenda safari ndefu kutoka Misri mpaka Israeli kwa masaa 10 na mwishowe tukafika. Lakini kwenye mpaka wa Misri na Israeli, kwanza tulifika katika mji wa Sodoma na Gomora. Tukapita saa tukaenda tukafika Yeriko. Ndiposa tukateremka kwenda kule chini wanaita Yerusalemu. Na baadaye kesho yake tukaweza kufika mpaka Golgotha. Tukaenda tukaona, tukatembea zile hatua alizo stopover, zile vituo alivyotembea akiwa na msalaba, akipigwa, akianguka mara 8. Tukaenda zote tukapanda vituo 8 mpaka tukafika Golgotha, wanaita fuvu la kichwa. Kisha tukaenda mpaka kaburini, lakini hayuko pale maana alifufuka. Lakini tukaona kaburi lake, na ndio ufike kwenye kaburi lenyewe, ule msongamano hapo sijawahi ona. Mke wangu aliniambia miguu sasa imechoka. Tumepanga laini kama tunaenda kupiga kura. Watu wanasukumana, wengine wanaingia mlango wa nyuma kule, wengine tunaingia na huku, ili uhakikishe tu umeona hapa ndipo alikuwa amelazwa. Hapa ndipo alikuwa amelazwa akafufuka. Na ni watu wengi, wazungu, Wahindi, msukumano. Wakati huo kungekuwa na corona kungeisha wote, lakini hakukuwa corona. Na tukafika mpaka kwenye kaburi lake. Tukatoka ndio tukaenda ng'ambo ile kwenye kijiji cha kina Lazaro, tukatembea huko nako tukaona kule za Lazaro alikuwa amezikwa na kijiji chao. Kwa hivyo ni ukweli Yesu alikufa, ni ukweli Yesu alipigwa, aliteswa kwa ajili yetu. Kwa sababu ile nchi ya Israeli sasa iko chini ya himaya ya Wayahudi. Amini, unakuta Wakatoliki ndio makanisa makubwa ya Wakatoliki, makubwa makubwa.
Ndio yako kule. Tuliona kanisa moja peke yake la, nafikiri ilikuwa ni Orthodox, kwenye mlima ule Yesu alipandishwa akaambiwa jitupe chini. Huko nako Mungu akatubariki tukapandishwa na tuwe tugari kwa umeme mpaka huko juu. Ndiko tukakuta lile kanisa kule la Orthodox huko, lakini makanisa mengine yote ni ya Wakatoliki. Himaya ya Kirumi ndio inatawala kule Israeli hata leo ukienda. Hivyo Yesu alikufa na aliteswa na akafa na akafufuka akaenda mbinguni. Ili andiko litimie la Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu hata sasa nawaambia, maana Yesu ameenda kutuandalia makao, kisha atarudi tena. Waebrania Paulo anasema yuaja tena mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtarajiao kwa wokovu. Mungu atubariki tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tujue huu ni ubatizo mdogo, na tuwe na upendo na tuwe na kusameheana na sisi kwa sisi, na Mungu wetu awabariki.
Jamani, mnasemaje kwa ajili ya mafundisho mazuri kutoka kwa watumishi wa Mungu? Mnasemaje tena?